Wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amezindua ukarabati na ujenzi wa barabara ya Mgeni Haji hadi Kwambani kwa lengo la kuwaondolea usumbufu wananchi wa mkoa huo baada ya barabara ya Dunga kujaa maji kufuatia mvua kali zinazoendelea kunyesha mwishoni mwa msimu wa mvua za masika. Katika mazungumzo yake wakati wa uzinduzi huo wa ukarabati huo, Ayub ameelezea namna ambavyo barabara hiyo itakavyowasaidia wananchi katika shughuli zao za kila siku.
Baada ya kueleza uzito wa changamoto tulionayo, serikali imetusikia na serikali imeelewa, na kwa sababu ya usikivu wake na kujali wananchi wake, leo hii wenzetu wa Wizara ya Ujenzi kupitia UUB ndio wamekuja kuanza kazi ya kuiweka vizuri barabara hii ili iweze kupitika bila ya changamoto zozote. Tulikuwa tunapokea vilio vingi vya wananchi. Wananchi wanalalamika na wakilalamikia kwamba hata hiyo mbadala kupitika kwake nako kwa shida. Kwa hiyo ninaamini kuwa kuanza kwa kazi hii ya ujenzi ya leo kutaashiria kwamba kilio chao kinaelekea kumalizika, walau kwa kiwango cha kifusi. Kwa maeneo muhimu yataweza kuwekwa kifusi na kusindiliwa, hatimaye barabara iweze kupitika bila ya tatizo la aina yoyote.
Akitoa shukrani zake kwa serikali, katibu wa CCM mkoa wa Kusini Unguja Suleiman Mzee Suleiman ameelezea kuridhishwa kwake na hatua zinazochukuliwa na serikali katika kuwatatulia changamoto wananchi.
Ukweli kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM mkoa iliyokutana tarehe 10 na tarehe 12 ilizungumzia kwa kina juu ya maafa ya mvua yaliyopata, tulipata athari kubwa katika mkoa wetu. Nayo baada ya kikao hicho tulimpa maelekezo mkuu wa mkoa na tulifanya ziara pamoja katika kuja kutembelea haya maeneo. Kwa bahati njema serikali yetu sikivu, tarehe 14 kupitia kamati ya maafa, mkuu wa mkoa aliwasilisha hoja yetu ya mkoa. Kwa hiyo hoja ile, kwa kuwa serikali yetu sikivu, rais wetu mtu sikivu na anajali sana shida za wananchi, kwa hiyo ametoa idhini sasa iwezeshwe barabara hii ipate kutengenezwa kiasi cha kupitika muda wote. Kwa hiyo kama Chama cha Mapinduzi mkoa tunawapongeza sana serikali ya mkoa na wilaya, lakini tunaipongeza sana serikali kuu kwa sababu ya kutukubalia ombi letu hili, kwani changamoto ya Dunga sisi sote ni mashahidi, tumeiona. Kwa hiyo hapa tusitengeneze barabara ya muda mfupi, lazima tutengeneze barabara itakayoweza kupitika kwa muda wote ili kuondoa kero za wananchi.
Akitolea ufafanuzi kuhusu umuhimu wa kuharakishwa kwa ujenzi wa barabara hiyo, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Zanzibar, Shomari Omar, ameifahamisha serikali ya mkoa wa Kusini kuhusu muda na gharama zilizo halisi katika kukamilika kwa mradi huo.
Njia ya Kwambani Mgeni Haji, ambapo leo hii ndio tumeanza kufanya matengenezo hayo ya dharura, na matengenezo hayo tunakusudia kufanya njia iweze kupitika vizuri kama ni njia mbadala, huku tukitafakari namna gani ya kuweza kupatengeneza vizuri eneo la Dunga ambayo ndio njia kuu ya kuunganisha mkoa mjini Magharibi na mkoa wa Kusini. Matengenezo haya yanatarajiwa kugharamiwa na mfuko wa barabara. Kwa kuwa hatujapelekea gharama inayotarajiwa, tumekubaliana nao kwamba kazi hii tuifanye na wataitolea fedha, na inatekelezwa na idara ya UUB, inatekelezwa na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji kupitia idara ya UUB kwa kutumia vifaa vyake.
Kwa upande wao, wanajamii wanaotumia barabara hiyo wamesifu hatua zilizochukuliwa na serikali ya mkoa na serikali kuu katika kuona haja ya kuiboresha barabara hiyo.
Kwa kweli tuna furaha kubwa kama itawezekana kutengenezwa hii barabara, kwa sababu ni kufupisha safari. Kama sisi tulikuwa tumefikia njia ya Dunga ile kukuta ile maji yamejaa pale na nini, tukaambiwa bwana, sasa hivi itabidi mpite Mgeni Haji. Sasa kupita huku, lakini usumbufu wa njia ilivyo na nini, kwa hiyo hata kufika hapa kwanza kuona hizi mashine za serikali ambazo zinataka kutengeneza, basi nimefurahi katika nafsi yangu kusema kweli.
Naipongeza sana serikali kutusaidia kutia fusi, kwa sababu njia yetu ilikuwa mbaya sana, gari zinaumia sana, abiria wanaumia, hata na sisi madereva mpaka tukimaliza kazi tumechoka sana, hususan mwezi huu wa Ramadhani.
Naona jambo zuri sana kwa sababu njia ya kuweka haipitiki, ina maana tutapita njia hii.
Kwa hivyo uamuzi mzuri sana kwa upande wangu mimi, iharakishe uzuri, kwa sababu ndo hakupitiki sasa, ndo tunapita huku na hali ya njia ndo mbovu huku.
Barabara ya Mgeni Haji hadi Kwambani yenye urefu wa kilomita 2.4 ilijengwa mwaka 78 baada ya barabara ya Dunga katika eneo la skuli ya sekondari ya Dunga hivi sasa kujaa maji, ambapo matumizi ya barabara hiyo yalitumika kama mbadala au dharura ya mawasiliano baina ya wanajamii wa pande hizo mbili. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.